Nandi arafu acoke nandi akona kaikwa mwanka kethirwe kamwataitie aikwe.
Mono mono ii.
Oh, Francis Muriuki. Tunaweza pata namba yake?
Fanya anything kama hujaongea naye.
Nimeongea na Wahome. Hata ndiye ametuaddress pale, ndiye ameongea na sisi kwa kama.
Kaimenyi. Uri umwega. Bubi muno. Nyanizo.
Eh?
Majina yangu mimi naitwa Martin Koome, Senior Assistant Chief Kaaga Sub Location, Kaaga Location, Kiamwitari Division. Nimepigiwa simu kitu saa 2 na dakika kidogo juu, nikaambiwa kuna gari imeanguka area yangu. Nikakimbia hapo nikakuta imeanguka katikati ya Mwirene na Kaaga, na kweli nikakuta ni basi ya MCK Kaaga Academy, na nikakuta watoto wakiokolewa na wasamaria wema wakipelekwa hospitali. Sikujua ni watoto wangapi walikuwa ndani, sikukuta hata driver, na pia hata sikupata nafasi ya kuona mwalimu, sio kila mtu alikuwa na shughuli ya kuokoa watoto. Lakini kulingana na vile kuko hakuna casualty, we thank God, na tunaomba Mungu kila kitu itakuwa sawa. Within the course of the day tutajua ni watoto wangapi walikuwa kwa bus, ni watoto wangapi waliumia na ni watoto wangapi wako sawa sawa.
Wale wameumia labda umejua wamepelekwa wapi?
Kulingana na majirani ni kama wamepelekwa hospitali mbalimbali. Tuko karibu na Meru General Level 5 Hospital, lakini sijui kama ni watoto wangapi wamepelekwa huko ama wale wamepelekwa private hospitals, kwa sababu tuko na mahospitali mingi hapa karibu.
Hapa inaonekana kuna kona kubwa sana. Wito gani ungetoa kwa madereva ambao wanatumia hii barabara?
Wito ambao ningetoa kwa madriver, mimi nikiwa mmoja wao, ni wawe makini sana wakikuta hii kona ama wakikuta kona yote. Hii bypass kuna kona mingi sana sana sana. Na ukitoka bypass ukipanda kutokea Meru School, tunaomba pia bumps ziwekwe. Tumeongea na watu wa wenye wanashughulika na wamesema wataweka bumps hivi karibuni, kwa sababu hata juzi tumekuwa na mtu mmoja amegongwa na bodaboda akafariki, but serikali inafanya kila juhudi, bumps zitawekwa na kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Pia mi nimejulishwa hii asubuhi and nikasema wacha nikuje so that we can support the hospital to give the best care, ku address what has happened. So as we are committed, just to reassure you, pia nimeingia hapo na when daktari anawaambia everything is okay, I want also to tell you as a nurse, nimeona wanashughulikiwa na what I would request you as a parent ni ku stay calm, and also those who are calling, reassure them everything is okay, ndio wasikuwe na shock ama pia unajua communication ni very important, sababu pia the way you communicate to them, those who are not here, ni critical sana. So reassure them that everything is fine and the doctors are in charge. Na hiyo ingine tunaomba Mungu.
Because at this time also lazima to take a lot of precautions because of the activities zile zina happen during the school na kurudi kwa shule. Ya mwisho pia, the more uta interact na wale watoto, whether when they will be discharged, pia ni very important because kuna wale wanastuka na unajua watoto wanauliza mama yao ako wapi, baba yao ako wapi. So always reassure them that everything is fine. Sawa sawa. But msitie wasiwasi. It's not that major. Otherwise, asante daktari. Naona in charge ama wewe ni mzazi leo, disaster. Leo wewe ni mzazi, poleni sana. Everything is fine. So sina mengi, tunaweza achia hapo so that daktari.